Umeshawahi kusafiri bure? Mungu anakusafirisha. Naomba nimuite dada Eva. Naomba tumpigie makofi wakati anakuja. Atasimama hapo, atashuhudia kile ambacho Mungu amekitenda kwake.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Asubuhi ya leo nachukua nafasi kumshukuru Mungu kwa kunipa kibali cha kuiona siku na sana wakati kama huu. Pili, namshukuru baba yetu mpendwa pamoja na mama yetu kwa kunipa nafasi na pia kwa malezi ambayo wanayotupatia. Tatu, nawashukuru viongozi pamoja na management nzima ya kanisa. Mwisho na nne, nawashukuru wote mliofika ibadani, nyie ni watu wa maana. Bwana asifiwe. Mwambie jirani yako wewe ni mtu wa maana. Haleluya. Kwanza kabisa nawashukuru wote ambao mlikuwa pamoja na mimi katika maombi, katika mchango kwa namna moja au nyingine, pamoja na baba yetu mpendwa na mama yetu. Najua walikuwa bega kwa bega pamoja na mimi, pamoja na nyie. Wote mlikuwa bega kwa bega pamoja na mimi. Bwana asifiwe. Bwana apewe sifa. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nilipata changamoto ya kufiwa na mzazi. Kiukweli ushuhuda huu nilikuwa nafikiria jinsi ya kusema, sio ni uache, sio nisiuseme, sio ni useme, kutokana na yale mazingira ambayo ushuhuda huo ulivyokaa. Bwana asifiwe. Baba yangu alikuwa amepata changamoto kipindi cha nyuma, akaumwa, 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 akaenda hospitalini. Wakasema ana tatizo la amefeli ini. Bwana asifiwe. Walipomwangalia hali yake wakasema mrudisheni nyumbani, hawezi kupona. Akatumia hizi dawa tu, lakini ini halina mbadala. Lakini nilitoa taarifa kwa viongozi wetu. Mama hapa akashirikisha viongozi wa, niliona kwenye grupu ameshirikisha watu waliomba. Bwana asifiwe. Na Mungu akanipa mafunuo, akaniambia muongoze baba sala ya toba. Tukamuongoza sala ya toba, akampokea Yesu, nikaongea naye kwa habari ya msamaha, baba akaachilia, akasamehe. Kwa hiyo nyundo ilipokuja kupiga, baba alikuwa ashaachilia kila kitu, Mungu akapita naye, akaachilia uponyaji. Bwana asifiwe. Kwa sababu alisema dawa zikiisha atarudishwa hospitalini. Aliporudishwa hospitalini wakasema mbona mzee yuko vizuri, tatizo la ini halipo, limeshapona, mlimpa dawa gani? Baba akawaambia hakuna dawa zaidi ya zile mlizonipa, ila tu ni maombi. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ninachotaka kumaanisha kwenye pointi hiyo ni kwamba yaliyoshindikana kwa wanadamu kwa Mungu yanawezekana. Usije ukajikatia tamaa. Na haikuishia hapo tu, baba yangu akaendelea vizuri, akatundikiwa madripu ya maji, akaruhusiwa tena, akarudi nyumbani. Akaendelea na shughuli zake, akawa anawaambia watu tafuteni maombi. Kabla hajatoka pale hospitalini, kuna watu walienda akawakuta. Siku ya mwisho anaenda kusema kwamba yuko safi. Ini limepona, mapafu yaliyojaa maji yako nomo, kule kuvimba kumeisha. Maana mzee alivimba akawa kama bomu. Bwana asifiwe. Lakini akarudi nomo, akawa anaangalia watu walioko pale vitandani, aliwakuta hapo na anawaacha hapo, akawaambia, akaanza kuambia watu. Alihubiri injili kabla hajafa babangu. Akawaambia watu, unafikiri utakaa hapa kitandani muda mrefu, tafuta maombi. Unajua mtu ambaye hajajua haya mambo ya kimungu zaidi anajua kwa shortcut, tafuta maombi. Watu akawaelezea watu jinsi ambavyo Mungu amemsaidia. Watu nahisi walipokea kitu, lakini akaruhusiwa akarudi nyumbani. Siku moja nikaongea naye akasema, mwanangu unakuja lini? Nikamwambia baba nakuja, ilikuwa tarehe 25. Akasema utakuja? Nikamwambia baba najitafuta nakuja. Akasema mimi najua unaniambia unakuja kesho tarehe 27. Nikamwambia kwa nini? Akasema kama sio kesho hunikuti. Nikasema baba, kwani unaenda wapi? Kwani unakufa? Akasema mimi sifi. Mimi nikabaki ni utani kwa sababu babangu huwa niko karibu naye sana. Basi nikamtukuza Mungu. Ilipofika tarehe 27 akaongea tena neno lile lile. Ikafika majira fulani akaanza kuwaambia watu, hivi nyie mnaweza mkamwona mtu ni mdhambi lakini haujui mwisho amemalizaje na Mungu. Akamwambia mzee mmoja anaitwa Dasi Mjewa, tafuta maombi. Unaweza ukaona mimi ni mdhambi, maana babangu alikuwa mkali kweli. Ukaona nitaenda mbinguni, hujui nimemalizaje na Mungu. Bwana asifiwe.
Akawaambia watoto wake, tafuteni maombi, tafuteni maombi. Na namtukuza Mungu. Babangu alikuwa ni yule mzee anayetambikaga mizimu, yule ambaye ndo alikuwa na usukani kwa atampa mtoto mwingine. Lakini nilipomuongoza sala ya toba, nikaongea naye, baba akaamini, akaelewa. Akasema na mimi sitamkabidhi mtoto mwingine hiki kijiti. Na mpaka baba anakufa hajamkabidhi mtu kijiti. Bwana asifiwe. Kwa hiyo mimi ninaamini babangu alipokufa alienda mbinguni. Na kabla baba yangu hajafa, ule usiku wa tarehe 28 ambao ndio tunaingia tarehe 28, majira ya saa 7:48 nikaota ndoto. Watu watatu wamevaa magauni meupe mpaka huko chini. Wako na mzee. Mimi nilivyoangalia wale watu siwafahamu. Nikawa najiuliza, hawa watu mbona siwajui alafu wana mabawa. Akili yangu kwa haraka haraka ikasema malaika wa nuru wa giza wanajifanya sometimes malaika wa nuru. Nikasema ngoja niende kuangalia. Wakaingia, kuna kile kidule kama kimochwari hivi cha hospitali cha kuzuia, madaktari wanakijua. Wakaingia naye sehemu kama ile. Mimi nikasema akichelewa dakika 5 tu potelea mbali, naenda kuchungulia wanafanya nini kule. Wakati namalizia ile wazo tu wakatoka. Wamemvalisha naye mzee gauni mpaka huko chini. Ila alikuwa hana mabawa, akamwambia mzee fanya hivi, hapa nyuma kukaa kuna namna fulani. Wakachukua bawa akampachika. Wakaondoka na mzee mmoja akakaa mbele, mwingine huku, mwingine huku. Nikapiga kelele kwa sauti, unampeleka wapi babangu? Nashangaa Karen anamsha, mama mama mama. Mimi nikajua kumbe ni kweli, kumbe ilikuwa ni ndoto. Unaongea na nani? Nikamwambia hamna naye ongea naye. Nikamkoromea kidogo. Nikamwambia kwani kuna nini? Akasema ulikuwa unamuuliza nani unampeleka wapi babangu? Nikakaa nikatafakari ile wenge la usingizi. Nikasema hawa watu wamempeleka wapi mzee? Usiku ule ule nikapiga simu. Ila ndoto nikawatumia watu usiku ule ule. Lakini watu walikuwa wamelala, wakanijibu asubuhi. Na mama naye nilimtumia akaniambia Mungu anakuelezea kwamba babako hata kama akifa ataenda sehemu nzuri. Nikamtukuza Mungu. Asubuhi nikapiga simu hazipatikani. Lakini mimi majira ya saa 4 wakaniambia baba alikufa. Alifia nyumbani, kumbe alisema tu najisikia vibaya. Akageuka geuka, baadaye wakaona tena hageuki. Akafa bila hata kurusha mguu hivi. Jamani, Bwana asifiwe.
Amen.
Watu waliookoka hawafi, wanalala.
Amen.
Haleluya. Sasa wakati nilipopewa taarifa ya msiba, nikawa sina hata 100.
Amen.
Unajua 100? Bwana asifiwe. Hata 100 sina. Nikasema sasa itakuwaje? Lakini nikasikia ndani yangu kwamba kwa mazingira yoyote naweza kwenda nyumbani. Bwana asifiwe.
Amen.
Imagine nimepewa taarifa ile tarehe 28 saa 4 mpaka siku ya Jumapili sina hata shilingi 10. Bwana asifiwe. Nikajiuliza inakuwaje? Lakini mimi nikawa namwambia mama nitaenda kwa njia yoyote. Nikampa ushuhuda. Kuna mchele nilinunua kipindi fulani, nilitoa ushuhuda hapa mbele. Mungu, nilikuwa nafikiria wazo hapo, mtumishi mmoja akanipoint. Akaniita hapa mbele akaniambia Mungu ataenda kukutendea na utarudi na ushuhuda Jumapili. Kweli Jumapili nikarudi na ushuhuda. Mungu akasema na mtu akaniambia kuna nasikia kukupigia simu, anasema nikupigie simu. Kuna kiasi cha pesa unahitaji. Lakini mwisho ni wiki hii. Nikamwambia ndio. Akaniambia ehe, nikamuelezea. Akasema piga simu, uliza hivi na hivi na hivi, utaratibu kae sawa. Akatoa ile pesa na akafanya na mengine makubwa. Yaani acha ile pesa aliyokuwa anahitaji ni kama karibu 200,000, lakini akafanya na mengine karibu 500,000 tena. Kwa hiyo karibu milioni ilikata pale. Bwana asifiwe.
Ehe, sasa baada, haleluya, baada ya wewe kukosa pesa, twende kwenye nanilipa.
Jamani, huyo ni Mungu. Ehe.
Ehe.
Baada ya mimi kukosa pesa nikiwa niko hapa Jumapili, kabla ya Jumapili nikampigia tena mama simu, nikamwambia mama, usiogope, najua Mungu ana uwezo wa kunipeleka nyumbani.
Ndio. Haleluya. Ndio.
Baada ya hapo nikaja kanisani, nikawa naongea naye pale, nikamwambia mama, na uwezo wa kufika nyumbani. Mungu ana uwezo wa kunipeleka bila hata kupanda gari. Mimi nikahisi naweza nikafanya kama spider, pap pap. Nikamuelezea mama, nikamwambia nitaweka nguo kwenye begi, nizipaki vizuri, niweke na simu, nishike begi, nipige maombi.
Yaani ngoja nimsaidie dada Eva.
Huyo.
Anachomaanisha spider, anamaanisha ile teleportation.
Ehe.
Yaani umefunga macho pa umeibukia kule au. Ndio hicho anachomaanisha.
Amen.
Umeteleport, ehe.
Amen. Sasa nikatoka, nikawa nimetoka Jumapili nikiwa hapa, nikawa Mungu amefanya njia, nikapata 100,000. Nilipopata ile 100,000 kule nilikuwa nadaiwa mchango wa 100,000. Nikasema sasa hii nitaitumia kwa ajili ya mchango, sitatumia kwa ajili ya nauli kwa sababu na imani Mungu atanipeleka. Lakini nikatumia hapo 30,000.
Bwana asifiwe. Nilikuwa na 5,000, ikabaki 70,000 na bado nina 5,000 nyingine ambayo nje na ile 100,000.
Ikabaki shilingi ngapi hapo? Ehe.
Na ile 30,000 nilipotumia ni mazingira ya pale nyumbani. Bwana asifiwe.
Sawa.
Sasa nilipofika saa 2 usiku, mimi nikaangalia pale sebleni, bado hupo kakaa. Sasa nitatokaje? Mimi najua nitaondoka kama nilivyofikiria kwenye akili yangu. Lakini nikasikia msukumo,
Yaani wewe ndani yako umejiandaa kwamba hao wakiondoka sebuleni mimi natoweka hapo.
mimi natoweka.
Kwa imani.
Amen. Amen.
Ngoja twende taratibu. Hivi mnamuelewa mtu akiwa na imani na Mungu? Wewe sijui imani yako iko wapi, ila kuna watu wanamwamini Mungu kwamba sasa Mungu sina hela, anasafiri vipi na ni msiba. Ehe, wakawa bado wako sebleni.
Amen. Wako sebleni, lakini baadaye nikapata wazo. Chukua hatua imani, chukua vitu ondoka.
Ndio.
Ikafika saa 3 kama kasoro, nikachukua vitu. Mimi kina Hope akanisindikiza, nikaondoka, nikaenda nikapanda pikipiki. Pikipiki kaniambia 5,000, nikamwambia mimi nakupa 4,000. Akakubali, twende, akanipeleka mpaka stendi. Nilipofika stendi, nikakaa, gari la kwanza likapita. Shilingi ngapi? 45,000. Nikarudi nikakaa. Lingine shilingi ngapi? Shilingi 42,000. Nikakaa. Lingine shilingi ngapi? 42,000. Lakini nikajiuliza maswali. Hapo imani yangu sasa ikaanza kutindika. Bwana asifiwe. Ikaanza kupungua. Mpaka nikaanza kujiuliza, hivi mimi nimetoka nyumbani hivi, nakuja afu nauliza gari. Sasa mimi naondoka ondokaje? Nilipoona imani imeshaanza kupungua tu, nikamtumia Pastor Jessica ujumbe. Nikamwambia mama, maombi yako ni muhimu sana kwa sababu nishajiona kwamba nataka kushusha ile imani nafika sifuri. Niliposema naomba maombi yako ni muhimu sana uniombee, nikakaa nikasema sasa sihangaiki tena. Nikakaa, kuna mama libenji liko hapo. Nikakaa nikamwambia yule mama, naomba uniangalizie begi langu nikiwa hapo kituoni Kibo.
Ukiwa wapi hapo? Kituo cha wapi? Kibo pale.
Amen.
Kwa wale ambao mfahamu Kibo, Kibo iko huku.
Nikamwa iko hapa.
Anazungumzia sio ya huku.
Amen. Sio Mbezi.
Ehe. Ndio.
Nikamwambia mmoja niangalizie begi langu, nasinzia kidogo. Sasa niliposinzia kidogo nakuja kuamshwa.
Twende taratibu, ukasinzia kidogo, maana kuna watu wanasubiria sasa muujiza hapo.
Amen.
Ukasinzia kidogo.
Nikasinzia, sikujua nililala muda gani, masaa mangapi.
Ehe.
Lakini najua message ya mwisho Pastor Jessica alinijibu saa 4:45. Ina maana ndio nikasema nipumzike kidogo, maana wakati ananijibu ujumbe bado nilikuwa macho. Ndio nikatulia pale. Sasa nakuja kushangaa. Naamshwa, amka shuka. Piga kelele, sema amina. Haleluya. Haleluya. Sema amen.
Ngoja, ngoja. Ngoja dada, kuna watu wako rohoni, hawaelewi kodi za rohoni.
Amen. Amen.
Yaani kuna mtu anabaki tu hivi haelewi.
Haleluya.
La, walioelewa wameinuka wakapiga makofi. Jamani, ungeelewa, yani ungeelewa.
Piga kelele, sema amen. Amen. Hivi vitu wakati mwingine tunaweza tukahisi ni mazingaombwe.
Rudia tena.
Bwana asifiwe.
Wakati umesinzia huelewi hili wala lile.
Wakati nimesinzia, amen, naambiwa amka, shuka Mashima.
Umeshtuka tunaambiwa
Bwana asifiwe. Nilipoamka nikashuka pale Mashima, maana ni miaka 13 nilitoka kule, sijawahi kwenda.
Mashima ni nyumbani kwao.
Ni nyumbani kwetu. Nikatazama yale mazingira hivi, kwanza nina mang'amung'amu ya usingizi. Nikahisi ninaota, nikajifinya kidogo hivi, nikasikia maumivu. Nikamfuata, kuna bodaboda wapo pale wale wanaokesha, nikamwambia baba shikamoo. Akaniambia marahaba. Nikamwambia hapa ni wapi? Maana gari ile sio kwamba ilikuwa ni ndege, sio pantoni, sio ungo, gari. Gari ya mkoa, na ndani niliposhuka ndani ya gari nimeacha watu.
Yaani basi.
Bwana asifiwe. Nimeacha watu, gari kaendelea. Ila sasa ujinga niliofanya na yale mang'amng'amu, sikujua ni gari aina gani. Sina tiketi ili nijue ile gari ni ipi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo nilipouliza watu ile Mashima, nikaangalia kuna hadi gorofa limejengwa pale. Siku mimi naondoka halikuwepo. Nikahisi huku ndio wenge la usingizi.
Kuna watu umewaacha. Yaani in short ni hivi, hajakata tiketi, alikuwa kituoni, ameketi, hajaongea na konda, hajasimamisha basi. Ameshtuka tu mtu anamwambia shuka umefika, konda anamwambia shuka umefika.
Amen. Amen. Kwa hiyo niliposhuka pale, kwanza nilipouliza watu, nikauliza mnajua kwa John? Akasema mimi sipajui kwa John. Nikasubiri, walikuwa bodaboda wawili. Akaja mwingine wakamwambia eti unajua kwa John? Akasema yule aliyekufa. Akasema eh.
Nikamuuliza shilingi ngapi kunipeleka hapo, imeshaenda, nilifika pale saa 10. Kwa hiyo imeshaenda mpaka saa 10 kama na robo. Akasema nikupeleke 10,000. Nikasema mimi 10,000 sina. Lakini nikifanya hivi, niliweka hela zangu, nivaa kaptula ndani, afu nikavaa suruali. Kile kaptula kina mfuko afu na zipu, ndo niweka ile 70,000. Ile 1,000 nikaweka mfuko wa suruali. Bwana asifiwe. Kwa hiyo nikasema ngoja kidogo kwanza, nikifanya hivi naona kama hela zile zipo. Nikasema subiri, nikaenda pembeni nikaangalia, nikahesabu zile hela zipo vile vile 70,000 na 1,000 yao. Nikamwambia twende, nikamwambia nina 7,000 nipeleke.
Hallelujah.
Nimefika nyumbani, wanafungua mlango na mimi ndo nafika. Sasa kitu kilichonishangaza zaidi, kuna mdogo wangu aliniambia nichukulie zola uje nayo. Unajua ile zola nilifika nayo Kilimanjaro. Vile mzigo vyangu nika pale chini nilifika navyo. Na begi langu nilifika nalo. Sasa cha kunishangaza zaidi, wakati naamshwa nilivaga kale, kuna begi fulani pochi mama nyeupe unipa, nilivaa shingoni nikakumbatia hivi simu yangu. Nilikuwa nilivaa shingoni vile vile. Sasa kilichonishangaza, muda niliofika kijijini, mimi nilifika saa 10. Imagine mimi nilitoka wakati wa kurudi huku, nilipanda gari saa 10 kamili alfajiri.
Yaani saa 10 alfajiri ndo ameingia.
Wakati mimi mpaka saa 5 akasema ni kwa Kibo. Lakini sikujua niliondoka saa ngapi, ila nilipanda gari saa 10 kamili jioni la kurudi huku. Nilifika saa 8 usiku na dakika 40. Hebu hesabu hayo masaa alafu linganisha na yale niliyotembea. Sasa cha kunishangaza zaidi, yule mdogo wangu aliyeniambia nichukue ile zola niende nayo, alikuwa ananipigia simu muda wote hanipati hewani. Bwana asifiwe. Na hata nikiangalia miss call zake zilikuwa hazionekani kwamba ulitafutwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo nilipofika anashangaa, ananiambia mbona tunakupigia haupatikani? Nikamwambia mimi mbona napatikana? Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo jamani, mimi nataka niwatie nguvu. Na wakati huu shuhuda ulikuwa na kimuhemuhe ndani hivi, nikasema hapana, natafuta wa kumbutulia. Nikambutulia mtu mmoja. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Sijui nikiomba aje mahali hapa atakuja. Nikampigia huo ushuhuda, nikamwambia Mungu amenitendea. Na ni kwa nini wakati mwingine Mungu anaruhusu? Mimi kabla sijaokoka nilikuwa najua hivi vitu wanatengeneza. Nilikuwa najua wachungaji wanawapanga watu. Lakini nilipookoka nikaamini kwamba hivi vitu ni kweli na Mungu anazidi kunidhihirishia.
Sema hallelujah.
Naomba nimkaribishe, haleluya. Naomba nimkaribishe mtu ambaye nilipompa ushuhuda Mungu akatenda jambo.
Vine Church is where the extraordinary becomes ordinary. Hallelujah. The supernatural becomes natural. Hallelujah. Wangapi mnataka mpaishwe na Bwana? Hallelujah. It is possible. Yesu alisema amini tu, utaona utukufu wa Mungu. Just believe. Bwana asifiwe. Kuna watu watatoka hapa watachukulia poa. Alafu kuna mtu atatoka hapa amesikia ushuhuda atasema no, kama Mungu ametenda kwa ajili ya huyu dada, naomba na mimi Mungu anitendee. Ndiyo maana ya ushuhuda. Kama mtu akitendewa, maana yake Mungu anaweza akakutendea pia. Mungu hashindwi jambo lolote ukimwamini tu. Yaani ukimwamini tu. Sasa yeye alikuwa anategemea afanye vipa pa, ila njia za Mungu hazichunguziki. Ili mradi umeamini, njia mwachie yeye. Haleluya. Ili mradi umeamini, wewe njia mwachie yeye.